Naamini mna uchungu mkubwa sana, sio nyinyi tu, hata sisi pia tumeumia sana.
Kwenye wengi mengi yanatokea, lakini yasiyo hukumu kwa watu wengine.
Hivyo hivyo eh, hapo kwenda kule kwa mstari tena kule. Sio vizuri hivi eh? Kila mtu aguse na jeneza. Twende. Ushajani unakwenda kule mbele kule kabisa kule. Taratibu. Hamjakaa vizuri hapa, hamjakaa vizuri hapa, wale vizuri hapa. Usinani hiyo. Weka kapteni, jeza kapteni. Wewe tulia hapo mstari. Nataka utulivu vizuri, tuende vizuri taratibu. Taratibu. Twende. Pole pole, pole pole tu. Wala msimkimbize, pole pole. Pole pole. Ushajani unakwenda kule mbele kule. Taratibu, taratibu. Taratibu. Ila Allah la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Taratibu. Tena unakwenda kule mbele.
Illallah
Unakwenda kule mbele.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Usipandane sana, usipandane sana.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Ushapokea unakwenda kule mbele kule.
Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Huko hapo kwenye mstari usinani.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Taratibu wewe, twende, twende, twende.
La ilaha illallah.
Ni ibada taratibu.
Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasul.
Taratibu.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah,
la ilaha illallah Muhammad La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Taratibu, taratibu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Kiza nini? Nenda kule mbele kule, nenda kule mbele kule makaburini kule. Nenda kule mbele. Nenda kule mbele makaburini.
La ilaha illallah, la
Mstari, mstari, mstarini.
ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Taratibu, taratibu. Usigombanie, moja mmoja. Twende kule mbele, twende kule mbele. Kata kuona vizuri hapo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ushapokea utakwenda kule mbele.
Illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha.
Taratibu, taratibu, taratibu. Ushangaliwa kwenda kule mbele.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Mstari, kwa mstari, kwa mstari, kwa mstari, kwa mstari. Twende mpaka kaburini, mpaka kaburini kwa mstari. Twende mstari kwa mstari. Mstari miwili, mstari miwili, mstari miwili. Mpaka mstari miwili.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo. Twende usibebe begani.
La ilaha illallah, la ilaha
Twende mstari hapa, fuata mstari hapa.
illallah Muhammad
Usiweke begani. Kwenda kule mbele, kwenda kule mbele, shika kule mbele, kule mbele. Twende. Taratibu, taratibu, taratibu. Usiweke begani.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Mstari, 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 mstari. Weka mstari, weka mstari hapa. Weka mstari hapa, weka mstari hapa. Weka mstari hapa. Weka mstari hapa. Weka mstari, weka mstari, weka mstari, weka mstari. Weka mstari.
Wai mbili, wai mbili. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha
illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Taratibu, taratibu. Moja moja, pigane, pigane, pigane. Pole, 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 pole.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kwanza tunawapa pole sana wafiwa kwa jambo hili ambalo limejitokeza. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha anawapa pole sana na yuko pamoja nanyi katika swala hili ambalo limejitokeza mbele yenu. Mimi mnionaye mbele yenu ndiye mkuu wa polisi wa wilaya ya Murieti. Nimekuja hapa sina muda mrefu, lakini nipo tayari kushirikiana na nyinyi katika masuala yote, hata masuala ya kijamii kama haya, nipo tayari kushirikiana na nyinyi, kwa sababu mimi pia ni sehemu ya jamii. Mimi kwenu nyinyi, kuna wengine wananiita kaka, kuna wengine wananiita mjomba, kuna wengine wananiita baba, na hata kuna wengine wananiita babu, kwa sababu pia ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo kwa swala hili ambalo limejitokeza kwetu hapa, hili la kwetu sote. Mimi pia ni Muislamu na aliyefariki hapa ni Muislamu, kidini pia ni ndugu yangu, na ni jukumu langu mimi kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu kumzika. Yaani yeyote anayefariki wa dini yako, maelekezo ni kumzika, na wote waliofanya kumzika na watu wote katika ile eneo ambalo yule marehemu ametokea huwa wanapata thawabu. Lakini pindi mnapoacha kumzika marehemu ambaye pia ni ndugu yenu, basi mjue mbele ya Mwenyezi Mungu wote katika eneo hilo mnapata dhambi. Kwa hiyo ndio maana nami nimeona nishiriki, kwa sababu pia hata kidini inaniamrisha kufanya hivyo. Kubwa ambalo nalowaomba, kama ambavyo Sheikh alivyosema, haya mambo huwa yanatokea, hawatumi watu, yanajitokeza. Kwa hiyo kama ambavyo kamanda wa polisi mkoa wa Arusha yeye ameshachukua hatua na anaendelea kuchukua hatua mpaka ifike haki na sheria ziweze kuchukua hatua zake. Kwa hiyo kama sisi tuendelee kushirikiana, na naomba hasa wananchi wa Murieti na Arusha kwa nzima tushirikiane, kwa sababu wote swala letu moja ni katika swala la ulinzi na usalama, ulinzi wa watu na mali zao. Kwa hiyo ningeomba tuwe marafiki ili tuweze kufikiana na kuambiana. Tukiwa pamoja tunapunguza matatizo mengine. Kwa hiyo nawasihi wote kwa pamoja, ukiwa na jambo lolote ambalo unahitaji msaada wa polisi, usisite kuja kutuambia. Usisite kuja kutuambia, wala hakuna kizingiti chochote. Usimwogope polisi, mfanye polisi kama rafiki yako. Kwenye wengi mengi yanatokea, lakini yasiyo hukumu kwa watu wengine. Tuko pamoja Waislamu wenzangu na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni hayo, lakini pia kama dini inavyotuelekeza tuendelee kumuombea marehemu, kwa sababu hii ndio safari yake. Lakini pia kwa tukio hili kwetu sisi tunasema ndio mawaidha kwetu, kwamba hatuishi duniani hapa milele. Kuna siku, saa na dakika utaondoka hapa duniani. Sasa kwa imani yako umejiandaa vipi kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo kwetu sisi haya yawe mawaidha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lakini pia nishukuru kwa umoja wenu, ushirikiano wenu, na hali hii iendelee. Lakini kabla ya kuendelea na mawaidha, niseme kwamba tumesikia kwenye mitandao mbalimbali kuhusiana na kifo cha kijana wetu, lakini mwisho tulisikia kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ameweka nguvuni waliohusika jambo hili hapa. Kwa niombe wananchi, vijana, wazee, watu wazima, kina mama, tuwe na utulivu, tusikilize ripoti ya uchunguzi itasema semaje. Kwa hiyo pasitokee mtu akamdhuru mwenzake kwa sababu ya tukio hili hapa. La msingi ni wasihi hasa vijana, naamini mna uchungu mkubwa sana, sio nyinyi tu, hata sisi pia tumeumia sana. La msingi naomba tu kuwe na amani na utulivu, tusubirie ripoti ya jeshi la polisi. Nami naamini kwamba jeshi la polisi Litafanya uadilifu. Sasa jamani, eh?